Kwanza kabisa kama katibu wa chama cha ODM ningependa kukemea tukio ambalo tumeliona katika eneo la Migori hii leo, ya kwamba kuna fujo ambazo zimeelekezewa mmoja wetu kule Migori, na nataka niwaombe wale ambao wako katika vitengo vya usalama wafanye uchunguzi ambao utaweza kuwaleta wale ambao wamezua fujo hizi mbele ya sheria, kwa sababu si mara ya kwanza wanachama wa ODM haswa hata viongozi wakuu wa chama kuelekezewa fujo wakati ambapo wanaingia katika eneo hili la Migori. Itakumbuka kwamba pale nyuma hata yule ambaye ni gavana wa jimbo hili Mheshimiwa Ali Hassan Joho, mmoja wa walinzi wake alipata majeraha mabaya sana ya bunduki kule Migori. Kwa hivyo mbali na kukemea tukio la leo, tunataka tuwaombe wale ambao wako katika vitengo vya usalama wahakikishe kwamba wale wote ambao walihusika na tukio hili wanakamatwa na wanaweza kupelekwa mahakamani. Sisi kama chama tunaamini kwamba siasa ni ushawishi, ya kwamba kila mtu ni lazima apate fursa na nafasi ya kutembea katika maeneo yote ya taifa hili letu ili aweze kuuza sera zake. Na si jambo la kustaajabisha kwamba masuala haya yanazidi kutokea tu katika kaunti ya Migori, kwa sababu utakumbuka kwamba huyu mwenzetu aliingia katika kaunti ya Kisumu, hakukuwepo na shida, ikiwa tofauti na yetu. Kwa hivyo nataka vitengo vya polisi viweze kufika au kupiga utathmini wa swala hili na kutuambia ni nani alihusika. Na sitaki kuelekezea mtu yeyote kidole, lakini duru ambazo zinaaminika kutoka kwa viongozi wa chama katika kaunti ya Migori ni kwamba ni wale wale. Nimekupa mfano kwamba kuna wakati gavana wa Mombasa hapo na yeye alijipata ndani ya fujo hizo na kupelekea hata mmoja wa walinzi wake kupigwa risasi katika kaunti hiyo hiyo, Mheshimiwa Nyong'o, kwa sababu watu wa Nyanza ni watu wenye kupenda amani. Hata kama tuna tofauti za kisiasa, hatuwezi kumdhuru mtu yoyote kule Nyanza. Utakumbuka wakati tulikuwa na sherehe za madaraka kule Kisumu, hata naibu wa rais ambaye amemuelekezea cheche za maneno nzito kushinda hata huyu Jimi Wanjigi, kinara wetu Mheshimiwa Raila Odinga, hakupata tabu hii. Kwa hivyo tunajiuliza mbona tu Migori? Kila wakati kuna kuweko na shida kule Nyanza, ni mambo ya Migori tu.